Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Karibu tuendelee. Tatizo la ukosefu wa maji safi ni changamoto kubwa kwa wakazi wa mtaa duni wa Witemere viungani mwa mji wa Nyeri. Eneo hili lina mfereji mmoja peke yake likiwahudumia zaidi ya watu 3,000. Ibrahim Karanja amekuwa katika kijiji cha Witemere na sasa anaelezea jinsi licha ya mfereji mmoja tu wa maji, wakazi pia wanaumia kwa kutopata huduma mferejini, haswa wakati huu ambapo usafi ni muhimu katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
Na mkurupuko huu wa virusi vya korona ambavyo vipo katika taifa la Kenya kufikia sasa na hitaji ya kunawa mikono kwa maji mengi na sabuni kila wakati ni swala ambalo pia limeleta ama limeweka wazi baadhi ya hali ama changamoto ambazo baadhi ya wakazi katika taifa la Kenya wanakumbana nazo, changamoto zikiwemo changamoto ya kuweza kupata maji safi ya kunawa kila wakati. Na hapa nilipo nipo katika eneo la Wetemere, ni mtaa duni wa Wetemere kando kando mwa mji wa Nyeri, ambapo nilipo ni katika mahala ambapo wamekuwa wakichukua maji. Kwa sasa kuna taarifa ambayo tulipata kutoka kwa Nyewasco ambaye ni wale ambao wanatoa huduma za maji hapa katika mji wa Nyeri kwamba maji hapa katika eneo la Wetemere itakuwa ni bure. Kumbuka kwamba kuna mfereji hapa ambapo ndipo wakazi wamekuwa wakichota maji na kwa sasa wanaeleza kwamba watakuwa wakichota maji bure. Lakini ilivyo pia ni kwamba kuna changamoto nyingi sana, manake tulipofika hapa ni kwamba mfereji yenyewe ilikuwa imefungwa, na sababu kuu ya kufungwa tumezungumza na yule ambaye amekuwa akifanya kazi hapa, anasema ni kwamba lazima aende akatafutie wanawe chakula, aende akatafutie wanawe kitu ambacho atakuwa akiweka mezani ikifika jioni. Kwa hiyo maji haya anayapeana kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi, baadaye kisha anafunga, atakuwa akirejea saa 12 jioni. Tulizungumza naye, hebu tumsikize.
Kwa sababu mimi naenda kutafutia watoto wangu, kwa sababu hawa hakuna mtu analipa mimi. Nilikaa hapa bure. Na nikikaa hapa sina kitu ya kukula na niko na watoto wanakula. Mimi nataka kama nataka niuze maji kutoka asubuhi mpaka jioni, manilipe mimi. Kazi yangu hapa ni ya kuchunga hii kakitu usiku. Hii malikuja hapa kupeana maji ya bure ni serikali. Manakuja na hanilipi mimi. Manikuja makaambiwa mtu ule anakaa hapa kuangalia apatiwe nini hiyo kitu ya maji, akapea watu wa maji ya bure. Lakini mimi nalipo na nani?
Ni swala ambalo bila shaka linaleta changamoto hapa, wakazi na serikali pia ikisema kwamba watu waendelee kunawa mikono kila wakati, waweze kujiweka wasafi kila wakati, ila tatizo la maji katika eneo la Wetemere linaonekana huenda likawa changamoto haswa katika kupambana na virusi hivi vya korona katika taifa la Kenya. Lakini wenyeji tulipofika hapa pia walielezea matatizo yao haswa kuhusu kupata maji hapa, na hii hapa malalamishi yao.
Sisi tuliambiwa tukiwa tunaosha mkono tukikula na tusisalimie mtu na mkono.
Na kwa sasa swala la maji, manake tunapata maji kuna tatizo. Nielezee swala la maji hapa katika eneo la Wetemere iko vipi?
Maji si yule alikuwa na kitu ya kufungua alienda. Sasa tuna shida ya maji.
Ni kama 1,500.
Watu 1,500.
Iko hivyo kwa sababu kuna manyumba zingine ambazo zimekodeshwa. Kwa hivyo hiyo ni ya mtu mmoja, lakini imehorodi watu kama watu 10 ama 15. Kwa sasa hiyo ni makosa ya yule amewekwa hapo, sababu amekuwa anatakiwa awe hapo ili kila mtu akikuja ashote maji. Lakini kwa sasa inaonekana amekimbia mahali sijui ni wapi, lakini atakuja yenyewe.
Kwa hiyo mtazamaji, licha ya juhudi hizi za serikali ya kuhakikisha kwamba watu wanachukua zile hatua tu za kawaida, kunawa mikono kwa maji mengi na sabuni kila wakati, kuweza kukaa mbali na watu wengine, ile social distancing kwa kimombo, ni kwamba hali ilivyo ni kwamba baadhi ya watu wanaoishi katika mitaa duni wanahitaji kuangaliwa kwa undani zaidi iwapo vita dhidi ya kusambaa kwa virusi hivi bila shaka itakuwa ikifua dafu. Na bila shaka pia tunazidi kusema kwamba tunatarajia ama Kuhakikishia kwamba virusi hivi vya korona sio mwisho wa maisha. Iwapo tu unahisi una hizo baadhi ya unaonyesha dalili za virusi hivi, unachohitaji tu kufanya ni kuweza kukaa kando, usitangamane na watu, na pia uweze kupimwa kuelekea tu kupimwa kuhakikisha kwamba uko sawa, ili tu kupunguza kusambaa kwa virusi vyenyewe. Kwako studio.
Asante sana Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wakazi wa Lumoro, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wanaitaka serikali ya kaunti hiyo iondoe jaa la taka lililoko katika eneo hilo na ambalo limeendelea kuleta madhara kwao. Wanadai licha ya mikutano mingi kufanyika hakuna uamuzi wa busara ambao umeafikiwa.
Sisi hapa Trans Nzoia ndio wanasiasa wa huko Kakamega hawezi kukubali kusupport Khalwale mpaka budget 100 million na wakauza, akanunua container ya 200,000.
Mimi nilikuwa affected na hii dump site kwa sababu most of the time nakuja kwa mother in law hapa nyumbani, na wakati wanaweka chakula kwa meza, before hata we mwenyewe umege ugali, unabishana na inzi kwa meza.
Ng'ombe zangu zimekufa saa hii mahali niko hivi, tangu site ifika hapa zimekufa mbili. Watoto saa hii pesa ambayo nimekaramia kwa watoto wangu kwa sababu ya typhoid, malaria na kufurafura miguu kwa sababu mvua ikinyesha, hiyo mtu akishaingia hapo kwa dump site, akirudi nyumbani tayari miguu imesha kufa, lazima nitafute dawa.
Mimi ningeomba serikali ya Bungoma iwache kumwaga taka katika hii dump site ya Lomuru, sababu kuwa saizi tunayo ugonjwa wa coronavirus ambayo inataka mazingira masafi, na ukiangalia mara nyingi hii dump site ya Lomuru utapata kuwa haina ua wowote, haina ukuta ama haina fence yoyote, na mara nyingi unapata wazazi wakiwa wamekaa nyumbani, mbwa ama paka huwa zinakuja na zile pad zile watu wametumia inaleta kwa boma. Na sasa saizi utapata kuwa kwa vile hii ugonjwa iko kila mahali, inaweza kuwa hali mbaya sana, sababu inaweza zile inzi na mbwa na nini zinaweza sambaza hii ugonjwa kwa wale wakaaji hapo. So ningeomba serikali kwa sasa ihakikishe imefunga hiyo dump site ya Lomuru hadi wakati itakuwa imetimiza matakwa ya hali ya mazingira.
Na mtazamaji, taarifa za Mbiu Wikendi za komea hapo kwa sasa. Tupatane tena mwendo wa